Neema kubwa. Tungekuwa na tuna redio yetu, tuna TV yetu kama Wasafi, Azam TV inaonyesha, Azam 2 inaonyesha movie, sio? Tuseme sisi tungekuwa tuna International Christian TV. Kwa hiyo tungekuwa nafundisha hapa, ningekuwa nasikika pote. Kwa sababu ni pesa. Kwa ili ulete matokeo hata kimungu unahitaji pesa. Duniani hapa pesa ni jawabu. Tusidanganyane. Haya mambo yanapita, yanapita, ndio uzima milele ni kitu cha msingi, sio? Mambo yote yanapita, lakini hata kama yakipita kuna mengine mwambie Mungu yapitie kwa mapesa maskini. Pesa zinapita tu. Kama zinapita, hebu zipitie walau kwako, afu ndo zishirizie. Unataka zipite tu huko. Kama Mungu pesa zipo na kweli zinapita, ndio mbinguni hatakuwa na nini? Lakini zikipita zipitie na kwako. Sio zipite kwa jirani tu zikuache hivyo hivyo. Mbinguni huyo hivyo aliye na pesa duniani na mtu ambaye ana pesa duniani, na wote unajua mbinguni tunaenda kwa kumjua Yesu Kristo, kwa kumwamini Yesu. Tunakutana mbinguni. Hebu tuna ule mfano wa tajiri na Lazaro walokole wanaotumiaga sana. Unajua tajiri alikuwa ni tajiri ana pesa lakini anaenda kuzimu. Ni kwa sababu hakuwa na Yesu. Sasa wewe una pesa afu na Yesu. Hebu niambie kama tajiri angekuwa mbinguni na Lazaro yuko mbinguni. So Lazaro alienda akawa mtumishi wa Ibrahim. Tajiri angekuwa ni mtu mkubwa mbinguni. Ili wasaidie yatima, wajane. Sio leo? Sio Biblia inasema dini iliyo safi ni kuona yatima, kuwasaidia yatima, wajane. Sio leo? Unasaidiaje una pesa? Wewe mwenyewe una pesa ya kula. Unasaidia. Kwani tunatamani watu wote maskini wangekuwa tunawasaidia. Lakini kama pesa haitoshi, bajeti yako ya familia yenyewe haikutoshi. Unafanyaje? Kwa kuna muda tunakuwa binafsi kwa sababu hatuna nini. Sasa kanisa limelala, haliwafundishi watu kanuni za kupata pesa. Mwisho wa siku kule duniani watu wanafundishwa na shetani jinsi ya kupata pesa kishetani. Watu wanaingia Freemason, watu wanaenda kwa waganga wanapata maagano mbalimbali, wengine wanaua wazazi, wanaua vitu fulani ili wapate nini? Pesa. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tufundishane jinsi ya kupata pesa. Ni muhimu sana. Dunia ikikufundisha, watoto wako wakifundishwa na dunia, unashangaa watakutoa kafara. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunapataje pesa? Kanuni zipi za Mungu za sisi kupata pesa? Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufungue Mwanzo 8:22. Mwanzo 8:22. Mwanzo 8:22. Naomba ufungue aliyefika tusome.
Mwanzo 2:28, 22.
Mwanzo 8.
Mwanzo 8:22.
Ndio.
Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa joto, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Hiyo ni kanuni ambayo Mungu ametupa. Mungu anasema katika Mwanzo 8:22. Anasema muda nchi idumupo. Nchi ndio hii dunia yetu tulionayo, si ndio? Kwa hiyo kwa kipindi chote ambapo dunia ipo, Mungu ametupa majira. Akasema kuna majira ya kupanda. Kwanza kuna majira ya kiangazi na masika. Kuna usiku, kuna mchana. Vivyo hivyo ametupa majira ya kupanda. Alafu akatupa nini? Mavuno. Kwa hiyo hii ni kanuni ambayo inatokea kwa watu wote. Ni kanuni ambayo Mungu ametupa wanadamu wote, haijalishi una Yesu au una Yesu. Alafu uchumi sio mpaka uwe na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hamjaona ndio maana huko watu ambao hata hawana Yesu na mafanikio. Uchumi ni wa duniani, ni mfumo wa duniani. Ni mfumo wa mabadilishano wa wapi duniani. Kwa uchumi hauna Yesu, ila ukiwa na Yesu unaweza ukanufaika zaidi na uchumi. Au uchumi wako unaweza ukautumia pia kujenga ufalme wa nini? Lakini kanuni ya uchumi ni kanuni ya kidunia, ambapo ukiwa na Yesu usipofuata kanuni unabaki hivyo hivyo maskini. Mbinguni utaenda, lakini Duniani utaona cha moto, utakuwa omba duniani. Ukiwa una Yesu ukafuata kanuni za uchumi utafanikiwa hivyo hivyo, kwa sababu ni Mungu ameweka kwamba nchi idumupo, kama ambavyo usiku na mchana vinatokea. Kwani usiku tunaona sisi wenye Kristo tu? Hapana, ni watu wote. Kwani mvua inanyesha kwa watu wa Mungu tu? Inanyesha kwa watu wote. Vivyo hivyo kuna majira ya kupanda na majira, yaani Biblia imesema kuna majira ya kupanda alafu kuna kuvuna. Kwenye kuvuna hajaweka majira. Maana yake ni kwamba ukipanda kwenye majira sahihi unavuna, uwe na Yesu usiwe na Yesu. Wangapi wameelewa? Wangapi? Nadhani wote tunajua tumetoka katika msimu wa kuvuna, eh? Tulipanda mwezi wa ngapi? Wa 10. Sasa hapo ni wale wenye Yesu tu ndio wamevuna. Kwa hiyo kama huu ndio msimu wa mvua, unatakiwa upande mahindi ili mwezi wa pili uvune. Usipopanda hautavuna, na Yesu wako naye na Roho wako Mtakatifu na kunena kwako kwa lugha. Hujapanda hautavuna. Nani atalima shamba sasa hivi? Hawezi kulima shamba sasa hivi. Kwa sababu gani? Sio majira ya kupanda. Ndio maana Biblia imesema majira ya kupanda alafu na mavuno. Kwa kwenye kupanda kuna majira. Ukipanda kwenye majira sahihi utavuna. Kwa kanuni ya kwanza mafanikio, tujue unapaswa kupanda. Hela inatafutwa na inatafutwa kwa kupanda ili uvune. Kazi ya Mungu ni kukubariki na kukufanikisha. Yeye anabariki kazi yako. Hivi unajua ukipanda hindi, ukipanda si kiazi, umepanda chochote kile, hivi unajua kitu gani kinatokea huko chini ya ardhi? Si haujui? Wewe unapanda, baada ya wiki moja unaona kimemea. Anayefanya hiyo kazi chini ya ardhi huko ni Mungu. Ndiye aliyempa uwezo mbegu, uwezo wa kujizaa na kuongezeka. Lakini wewe usipopanda haupati. Wangapi wameelewa? Kwa hiyo uchumi hauhitaji maombi,